Na tukitoka katika hiyo sura ya 4 na kupeleka moja kwa moja katika sura ya 5, ambapo katika hii chapter 5 tunakuja kupewa kitu kinachoitwa flashback. Naposema flashback ni mtindo rejea. Mtindo rejea maana yake nini? Story ama simulizi inaweza ikawa imeanza lakini haijaanza moja kwa moja kwa mfatano sahihi. Yaani tukio la kwanza likawa la mwisho na la mwisho likawa la kwanza. Kama unakumbuka katika kitabu hiki mwanzo kabisa tumepata kuona moja kwa moja kwamba msanii katuonyesha Mr. Adieri ni mlevi. Lakini ilikuwaje Mr. Adieri alikuwa mlevi? Sasa hapa tunapewa simulizi lake, yaani tunarudishwa upya katika hii chapter 5. Tunaambiwa Adieri sits in the hall of Kinyamasika Primary School. It is a parent's day. Both of his children have passed the primary age. He is invited another pioneer teachers. Class 5 is on the stage performing a dance and singing a song. The song goes deep in the Adieri's heart and feels weak. Tunaambiwa Mr. Adieri alikuwa amekaribishwa katika siku ya wazazi iliyokuwa inafanyika katika shule ya msingi Kinyamasika. Na katika shule hii basi siku hii ya wazazi Mr. Adieri alikaribishwa kama mwalimu wa zamani aliyekuwepo pale, na katika nyimbo hizi zilizokuwa zikifanyika basi zikawa zina michezo mbalimbali ilikuwa inafanyika hapo ya wanafunzi waliokuwa wakiimba, na hapa tunaambiwa stejini alikuwepo wanafunzi wa darasa la 5. Wanafunzi hao darasa la 5 walikuwa wakiimba wimbo na wimbo huo ulimgusa Mr. Adieri. Nitakusomea maneno machache tu ambayo yapo katika wimbo huo. Yanasomeka kama ifuatavyo. What I have done in this world, what memory shall I have when I'm gone? If memories I shall have lived are only those of having eaten and drunk, I shall be ashamed. There is no honor in that, and I remembering for debts you left behind. Hayo ni maneno machache tu ambayo yanakuonyesha kwamba ni nini nitaacha katika dunia hii baada ya mimi kufa. Nitaacha madeni, nitakumbuka nini? Nitakumbuka tu zaidi ya vile nilivyokuwa nakula na kunywa. Na kweli Mr. Adieri anaonekana ni mlevi. Lakini mwishoni kabisa watoto wakawa wanamalizia katika wimbo akasema, Then they crown their glory with a dash, a deed which is not hard even for the young and unabridged. That is having passed on this world like a shadow. Akwambia nitafanya nini? Nitakuwa sina tena. Utukufu wangu utaimbwa siku ya kifo changu, na nitakuwa sina chochote na nimepita tu kama kivuli. Kwa ishara ya kwanza tunaona maisha ya Mr. Adieri yanaonekana kwenda kupita kama kivuli, yaani passed like a shadow. Na hapa ndipo msanii anapotutengenezea connection ya kitabu hiki pamoja na jina la kitabu, yaani imepita kama kivuli. Nani? Tunaona watu wawili. Tutakuja kumuona Mr. Adieri maisha yake atapita kama kivuli, lakini mwishoni tutakuja kuona pia Aboki ambaye atasalimika katika gonjwa la ukimwi. Tunaambiwa Adieri akajisikia vibaya sana, na katika simulizi hili tunarudisha sasa nyuma, tunaambiwa Mr. Adieri alikuwa ni mwalimu wa shule moja hapo mjini ambayo ilikuwa inaitwa St. Leo's High School. Kwa kipindi alipokuwa mkuu wa shule, tunaambiwa alikuwa na secretary wake, yani katibu mahususi wake ama msaidizi wake, ambaye alikaingia naye katika mahusiano. Kuingia naye katika mahusiano, maana yake akaharibu mpangilio wa kazi. Kumbuka yule ni secretary wake, kwa kuingia naye katika mahusiano maana yake unabadilisha utaratibu wa kazi na kuingiza mahusiano ambao ni nje na mfumo mzima wa kazi. Nini kinafanyika hapa? Tunakuja kuona uhusiano wao haukuweza kufichika, na kutokufichika kwa uhusiano wao huo ikafika taarifa hadi kwa askofu, kwa sababu St. Leo ilikuwa ni shule ya dini. Msanii anatuambia the relationship sends a shockwave into the school community. The whispers soon reaches a strict bishop. Adieri falls into financial scandals as he squatters school funds to build a house for Birungi in Burungu. Tunaambiwa sasa zinasikika taarifa kwamba Mr. Adieri kwamba baada ya kuingia katika mahusiano akaanza kutumia fedha vibaya ama rasilimali na fedha za shule kwa ajili ya matumizi binafsi, na tunasikia akaenda kumjengea huyu mwanamke nyumba. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Birungi, akamjengea nyumba huko maeneo yanaitwa Burungu. Kumbuka binti anaitwa Birungi na alipoenda kujengewa nyumba ilikuwa inaitwa Burungu. Hawa ni ufundi tu msanii katika kufanya kazi yake iwe nzuri na yenye kupendeza. Ni nini? Tuendelee kusikiliza. Basi baada ya kuwa askofu kusikia taarifa hizo, na yule binti baada ya kuwa ameona sasa fedha nyingi kapewa na Mr. Adieri na amejengewa nyumba, akaamua kuacha kazi. Kumbuka anapoacha kazi tayari askofu alikuwa na taarifa, ikamuumiza na kumchukiza zaidi. Mr. Adieri pia naye akafukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi, Yale mafao yake basi akaamua kwenda kuyatumia na hawala yake, yani mke mdogo ambaye ni Birungi. Kwa akaamua kuhama nyumbani kwake, akaamua kuhamia kwa Birungi huko Burungu, akaenda kuishi pamoja. Lakini baada ya kuwa na stress sasa, akaanza kunywa pombe kupita kiasi. Anatuambia msanii katika kitabu hiki Mr. Adyeri akaamua kubadilisha kabisa mfumo wa maisha. Ambia he takes the serious drink and becomes an alcoholic. He tries to work as the part-time teacher but his behavior leads him to failure. Akajitahidi tena kutafuta kazi sehemu nyingine awe part-time teacher, lakini ikashindikana kabisa kwa sababu ya tabia yake ya ulevi. Nimalize na wewe katika sura hii ya 5 kwa kuelezea nini kilifanyika baada ya kuwa ametoka hapo. Tunaambiwa baada ya kuwa amefukuzwa kazi. Kumbuka Mr. Adyeri alikuwa na tabia ya uzinzi, yani the man was womanizer. Alikuwa ana date na wanawake tofauti tofauti, alikuwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Na katika kitabu hiki tunakuja kuambiwa sasa afya yake ikaanza kubadilika. Anakwambia the new disease spreads like a bushfire in the whole of Uganda. Adyeri does not believe that when he's told there is that HIV positive by the counselor as he lies sick on his hospital bed. He remembers his partners had a local drinking club. He used to pick women randomly whenever he got drunk. People had warned him several times about Slim, but he never cared. Tunakuja kuambiwa katika hiki kitabu Mr. Adyeri ameenda hospitali kucheki afya yake, na bahati mbaya sana washauri ama madaktari wanamwambia tayari ni mwathirika. Wakati akiwa kitandani akaanza kukumbuka yale maisha aliyokuwa na rafiki zake wakinywa pombe. Basi moja kwa moja tunapata kuona kwamba akakumbuka namna gani maisha yake yalibadilishwa. Alipokuwa akienda kunywa pombe anabadilisha wanawake ovyo ovyo randomly bila kujua ni nani yuko salama na nani si salama. Basi katika kitabu hiki tunaambiwa sasa, baada ya kuwa ameugua sana, Birungi akaamua kumsaliti, akamwambia ondoka kwangu, nenda kwa mke wako Amoti, rudi huko kwa mkeo Amoti. Kwa sasa hapa tunaona dhamira nyingine ya betrayal, ambayo betrayal inafanyika kwa nani? Huyu ni binti Birungi ambaye alikuwa ni mke wa ziada wa Mr. Adyeri, anaamua kumsaliti na kumfukuza. Huyu mama anaamua kutamka makali kabisa, maneno makali kama ifuatavyo. Akamwambia, you are poor miserable man, you are that adulterer, now you have killed yourself and will sure kill me too. What have you come to do here? Go back to your wife. Leave me to die when my time comes. You made me tweet. You see now what has come out of your womanizing. I regret to have you go away. Sasa Birungi anamfukuza, anamwambia najuta kuwa na wewe. Hebu ondoka, nenda kwa mke wako, na mimi nisubiri siku yangu ya kufa kwa sababu umekwisha niambukiza. Ondoka, ondoka. Naona kwa hapo Birungi akawa amemfukuza. Katika hii episode sasa nakwenda kumaliza na wewe katika ile chapter ya 6, yani sura ya 6. Kumbuka tu Teacher Black, kazi nitakayokuwa nikifanya nikukusimulia wewe kipande hadi kipande, ili usichoke na ili usikinaike. Zaidi ya kuendelea kupata raza, kumbuka nikwambia fasihi ni dawa.